Kibanda umiza. Naona una wakandamiza.
Nipo hapa kwa ajili kidogo ya kuwashughulikia Singida. Sio kesi sana. Singida ni tawi letu, vijana wetu tunawapenda sana, jirani zetu kutoka Dodoma kuja hapa. Lakini kwa hili tunaomba watusamehe, tumekuja kuchukua pointi 3 tukachukua ubingwa.
Wananchi kama mnatia huruma, mjiamini. Singida yuko nyumbani, unajua yuko moto.
Kwanza nacheka. Tia huruma kwa Singida. Nimeshaona mwanamke yule pale anataka kuoa. Leo Singida anizuie. Tuheshimiane. Sina timu ya kunizuia Tanzania. Mimi ni bingwa wa ligi.
Mnyama alikuzuia.
Hakunizuia, angekuwa amenizuia angekuwa anaongoza. Amenizuia vipi? Ila nilimwachia. Lengo nilikuwa nimefocus na mechi ya Nigeria. Nikaona huyu mnyama acha aokote pointi 3 hizi. Lakini jana akapoteza 2 na kuja kuchukua ubingwa mbele yake. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kwamba kuchukua ubingwa. Habari ya kusema kwamba si Simba akanizuia, hajaweza kunizuia.
Bwana wenzenu wametoa sare jana. Mwendo wameumaliza kwa uhakika wote tunaweza kusema, kwa sababu mkishinda leo inabaki alama moja tu.
Kwanza useme wenzetu, sema Makolo wametoa sare, sio wenzetu wale. Sisi tunajua kushinda. Wale mwendo umemaliza toka muda mrefu, sio jana. Jana kwa wanahitimisha tu, lakini mwendo waishaumaliza. Ina maana kwa pointi 5 tulikuwa nazo kwa hawezi kutuvuka. Kwa hiyo ina maana wao jana wamehitimisha, lakini sisi tulishakuwa tumejua kwamba washafika mwisho. Lengo sisi kushinda mechi zetu zilizopo mbele yetu, tuwe mabingwa.
Kwa unavyoona Yanga, uhakika wa ligi kuu huenda upo. Vipi FA, kuna uhakika huo? Kwa sababu nao wanasema wamewekeza nguvu kwenye FA, wanataka kuchukua FA.
Kama jana akashindwa kumfunga Namungo, atamfunga Azam. Kitu kingine. Kwa hiyo akitoka kwenye Namungo, kashindwa kufunga Namungo, kana kutana na Azam. Akitoka Azam anakutana na Yanga mbele yake. Tutakuwa tumeshapunguza mawazo ya mechi zishapungua. Tunaona yeye mwenye uso kwa uso. Hawezi kupona mbele yetu. Hii mechi sisi tulikuwa na mambo haya. Tukapiga sasa tutumie nguvu nyingi mechi hii. Tunakutana na Nigeria, anaweza akatusoma akatuharibia kuingia nusu finali. Hem, tuache wapooze elimu. Wamepooza elimu. Lakini sasa hivi tunakutana nao elimu hawajapooza. Na sisi tupooze elimu. Ni tunawakanda kama watoto wetu. Hawawezi kutufunga sisi mbilisi wala hata kwa dawa.
Poa poa.